I hope weekend inawapeleka vizuri. I hope mko salama. Sijui mmeamkaje huko. Haya, tukiongelelea kuhusu hayo mambo ya hii ya wakina Senior Dave vile walikwenda huko, nimeona Dave jana, ile ya jana ulisema unataka, mkianza kwenda ile ya mwanzo, ulisema unataka Freddy akuprotect na wewe umprotect, lakini vile mmefika pale ukianza kumsaidia huu msichana umesahau na kumwacha Freddy, wewe umeendelea kuenda. Sasa ikiwa mnaachana hivyo, utaprotektianaje ukiwa uko mbali na mwenzako? Ilifaa ukae karibu na yeye, umemwacha, chochote kikikufanyikia huko kabla yeye akukujie, si unajua itakuwa kuchelewa. Umeenda, yeye umemwacha nyuma. Ukianza kupiga nduru kabla aje, itakuwa kuchelewa. Sifanye hivyo tena, mkae karibu karibu. Hata kama ni kuokoa, ngojea mtembee pamoja, si uache mwenzio. Haya, ni hiyo. Pole sana Ofisa Fred, wamekuatakwa kwa kupiga na nini na kijichuma pale. Pole sana. Na sasa baba Kafue, you will never change. Yani hata mi naona ni kama watu mida ikienda ama nini huwa watu wanabadilika, lakini hii ya baba Kafue nayo bado anapenda tu viminji minji. Mi niliona ni kama haya madawa huwa wanadungwa yatambadilisha, na yale mateso wanayopitia kule yatakuwa yamemgeuza kidogo, kumbe bado yeye gia ni hiyo hiyo. Haya, mtu ambaye naye nani Dave yuang'ang'ana naye kumsaidia, hata akisahau na DCI Fred nyuma, kumbe hata na yeye hata siye. Sasa mtoto mdogo kama we huyu unaanza kupenda mtu kama baba yako vile, hata utakuta hata baba yako mwenyewe hatoshani na huyu mzee, ni mdogo kwake. Katoto kadogo namna hii jamani. Tena anasema vizuri ati wewe tulikutana na yeye kwa klabu, wewe anipeleka kwa klabu, wewe tuenda kwa hoteli, mara zingine tuenda wapi? Sasa hata ninafuka amekwenda semea haya mambo huko, angesemea hapa hata sioni kama Dave angemwacha Freddy, wangeendelea kutembea pamoja. Lakini ameona acha tuokoe tuokoe, hii kumbe hata ni mambo yake kameyazoea. Sasa hapa swali ni, alivyokuwa akisikia watu wakitafuta tafuta, mbona hakuwa anatoka aitane aseme niko hapa nisaidieni? Mbona amekaa kwa gunia natolewa hata nikambe kwa unconscious kidogo kidogo, ndio huyu yuatembea, hata yuatembea vizuri jamani. Huyu mtoto huyu naye huyu. Haya. Haya. Baba Kafue mmemuona vile alikuwa yo behave pale, alikuwa mkali, hataki watu waingie pale nyumbani, hataki watu waingie pale ndani, hataki oh, unataka kwani wewe tuende? Kwani nyumba tu ni moja, ataka kuangalia. Angalia hata paka kwa hizo zingine, angalia. Haya, hiyo kuangalia huko kuangalia pia hataki kuingia. Kwani ni macho yangu ndio ataka kutumia? Yaani baba Kafue ni ule ule mmoja. Majibu ni hayo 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 tangia siku ya kwanza wakimkuta na wale wasichana wenye waliuza nyumba yake hadi leo, majibu ni yale yale, habadiliki wala hapunguzi, haiongezeki wala haipunguzi, iko pale pale. Ukiona mtu ana behave kama hivi vile baba Kafue alikuwa mkali, hataki watu waingie ndani ya nyumba, hataki kabisa, anakuwa mkali mkali mkali. Kuna kitu hapo. Oneni vile alikuwa kwa mkali, hataki watu waingie pale, kumbe anajua ameweka kaminji minji hapo chini ya kitanda hapo. We, dunia ina mambo kweli. Ni sawa, sisi tumeshukuru, tumeona wameng'ang'ana, ni usiku huo, hata tumeona safari imekuwa nyepesi kuliko vile walikoenda mwanzo mwanzo wakipita vichakani. Hapa wamekwenda haraka, wametoka haraka na wakaingia kwenye gari. Tunashukuru maanake tulikuwa na wasiwasi jana, walikuwa wameketi sana huko kunkutwa kunkwa usiku, wa vijana wanaenda wakiitana wakiitana, lakini wametoka vizuri. Tunashukuru kwa hayo watu wangu, nawapenda tu sana. Subscribe, like the video, comment pale vile umeona pia wewe, na Mungu azidi kuwalinda kama kawaida.
Nazidi kuwaombea pia nyinyi, na nyinyi mnikumbuke pia kwa maombi, watu wangu, nawapenda. Tuzidi kupendana, upendo muhimu. Mungu anapenda upendo, Yesu alipenda upendo, si ni sawa? Mshinde salama, nawapenda.